Simamieni sasa vyanzo hivyo, maanake matumizi ya fedha zilizokusanywa kutoka serikali kuu na mapato ya ndani. Lazima waheshimiwa stahiki mamea mjue matumizi ya fedha katika halmashauri. Waheshimiwa wenye viti wa halmashauri mjue kila sarafu. Na uzuri serikali tushaagiza kwa wakurugenzi wote, waweka hazina, watu wa mipango, fedha yoyote ikiingia kwenye halmashauri mwenyekiti lazima ajue, mstahiki meya lazima ajue kama kuna fedha imeingia, imeingia lini, maelekezo yake yakoje, na ukomo wa matumizi ni lini. Mstahiki meya, mwenyekiti wa halmashauri lazima ajue, ili yeye sasa awahabarishe waheshimiwa madiwani wenzake. Ndio halmashauri zitakwenda, lakini usiri siri, fedha inaingia, mstahiki meya ajui. Watu wanakimbizana kimbizana, vipi tumeletewa milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa shule, zimeingia lini? Wiki mbili zilizopita. Hana taarifa. Hapana, haikubaliki. Kwa simamieni matumizi ya fedha za halmashauri zinazokuja kwenye halmashauri, ziwe zimetoka serikali kuu, iwe ni sehemu ya makusanyo yenu, iwe zimeletwa na NGO, lazima msimamie matumizi yake. Eneo hili najua pia hata Mheshimiwa Rais amekuwa akilisisitiza sana, anataka matumizi ya fedha za serikali zitumike kwa malengo yaliyokusudiwa. Kwa hiyo waheshimiwa mamea, msisite. Na mkiona halmashauri nyingine kuna vitendo vya kukupita pita mgongoni na labda nguvu yako ya kufuatilia imekuwa ndogo, wewe tupigie simu tu, sema tu hapa kwangu wananipita sana mgongoni. Inawezekana mazingira hapo ya wewe kusimama na kusema hiyo yanaleta hofu fulani, mara akaamua kwenda kwenye kata yako ndio kukuharibia. Wewe tuambie tu kwamba hapa kuna ubadhirifu. Waziri yupo, atashuka na konvoi yake, wale wataalamu wetu wa halmashauri watakuja. Na sisi tukipata fursa kupita huko tukikuta hayo tutasema tu na tutachukua hatua tu. Fedha serikali lazima itumike kwa malengo yaliyokusudiwa, na nyie ndio wenye dhamana kusimamia halmashauri. Kwa hiyo hiyo iwape confidence, na mkitoka hapa mtembee kifua mbele na mamlaka mliopewa kisheria. Tuna mambo mengi sana, watu kule wana tabia kuhamisha mafungu kutoka fungu hili kwenda fungu hili bila taarifa. Wewe unahamisha tu unavyoona wewe, hata mwenyekiti hajui. Mheshimiwa wenyeviti, jengeni mifumo yenu kupata taarifa za humo ndani. Muhimu sana. Mdhibiti uhamishaji wa mafungu bila utaratibu. Lazima mjulishwe, mjue. Kufanyika kwa malipo bila kuwepo maelezo au vielelezo, hili halikubaliki. CAG anapata shida sana ya kuwapa hata muda wa kutafuta vielelezo. Kwa nini upewe muda wa kutafuta vielelezo wakati sheria ya manunuzi unatakiwa ununue kwa vielelezo hapo hapo? Kitendo cha kumpa fursa ya kutafuta vielelezo wiki mbili ni kuhalalisha wizi tu wa halmashauri. Tunatarajia manunuzi ya kila siku intact, kutakuwa na nyaraka zote, risiti kama nitakayompelekea madai na ile mapokeo zote lazima ziwepo, una compile, siku moja imeisha. Na ndio kwa sababu halmashauri watumishi wanatakiwa kuwepo wakati wote masaa 24. Kazi ziendelee. Nitakuja kuambia wakaguzi na wakaguzi wa ndani ya halmashauri utaratibu wa kuwapa kule wakuu wa idara kule halmashauri kutafuta vielelezo ili kutosheleza, wanasema kujibu hoja, alafu unatafuta risiti huko na huko kwa fedha uliotumia miezi minne iliyopita. Huo ni kuhalalisha wizi tu. Liko jambo jingine ambalo waheshimiwa wenye mamea lazima mlifanyie kazi: fedha kutumika kabla ya kwenda kupelekwa benki. Maeneo yote niliyofanya ziara mie nimekuta tabia hiyo. Niliwahi kwenda mkoani Morogoro, Kilombero, Ifakara, Malinyi kule, mkuu wa kodi na watendaji wetu. Na juzi nilikuwa Sengerema, Wanakusanya fedha kwenye vyanzo vyetu kielektroniki, halafu hazifiki kwa mkuu wa mapato, au zikienda kwa mkuu wa mapato hawapeleki benki. Kwa hiyo kuna wakusanyaji na mkuu wa mapato kwenye halmashauri hawapeleki benki, alafu zimetoka tena zimeenda huko zimetumika. Lazima mhoji kwa nini zimetumika kabla ya kupelekwa benki. Hiyo agency wewe unaijua? Huo haraka wewe mstahiki meya unaujua? Huo haraka upi huo ambao wewe huwezi kujua? Hili lina dosari kubwa. Na wengine wanazima vile vielektroniki viposi, alafu anakusanya fedha, anakuja kuwasha saa 5. Nini mtandao kuwepo? Hakuna mahali ambako leo kuna shida mtandao. Na hili pia lazima mjiridhishe na nyie. Anaposema kuwa na mtandao, fuatilia kwenye kata hiyo kweli mheshimiwa diwani kule kusikia kuwa na mtandao, kwa sababu kuna nafasi wanaitumia ya wizi ambayo sisi tukiwa wasimamizi kule kule lazima tuzibe ile pengo ili wizi usijitokeze. Nenda mkaimarishe usimamizi wa miradi ya maendeleo. Nilipokuwa nadokeza mwanzo, sasa hapa ni agizo maalum la kuimarisha na kusimamia miradi. Miradi hii tunataka tuione ikidumu kwa miaka mingi zaidi. Na serikali kupitia mapato yote mawili, hayo ya ndani lakini ya serikali kuu, yaliamua kujenga mradi huo ili wahudumie wananchi kwa miaka mingi zaidi. Kwa kila unapojengwa, hakikisheni mstahiki mamea mnafika wenyewe kwa macho yenu na mnakagua. Na wala msisite kukemea. Nyie mmechaguliwa na wananchi. Hawa ni watumishi wa umma ndio ambao wanaratibu. Kama wanafanya mambo ambayo hayastahiki kwenye halmashauri yako, kemea. Hakuna atakaye kutoa kwenye mamlaka yako. Wewe unachaguliwa na wananchi. Tena ukiwa mkali huku ndio atakupenda zaidi. Kwa hiyo jipambanueni kwa kusimamia ubora, na wananchi watawapenda kwa kusimamia miradi yao. Viwango vinahitajika na mikataba muisimamie, muone kwa mikataba yote inaleta manufaa kwa wananchi. Halmashauri nyingi bado ukusanyaji wa mapato bado. Nenda mkajikite katika kutafuta vyanzo vipya vya mapato. Na kazi hii tusiwaachie wakuu wa idara ya kuibua vyanzo vipya au vyanzo vingine vya mapato. Sisi tuna fursa, Mheshimiwa Mstahiki Meya na Mwenyekiti, kukaa na madiwani wako, kila mmoja akaeleza kwenye kata yake kuna vyanzo gani vinaweza kuingiza fedha kwenye halmashauri. Utapata vyanzo vingi tu. Watumishi au wakuu wa idara kwenye halmashauri watavitaja vilivyoko tu pale pale makao makuu ya wilaya. Kumbe kule kwenye kata zetu kuna vyanzo vingi zaidi. Lakini pia na sisi tubuni eneo gani tukiliibua linaweza kuleta chanzo kingine cha mapato. Mradi gani mkiujenga unaweza kuleta mapato.
Hii ni semina ya siku mbili ya kuwajengea uwezo waheshimiwa mamea na waheshimiwa wenye viti wa halmashauri, na baada ya hapo Ofisi ya Rais tumejipanga kuhakikisha makamu wenye viti na madiwani kote nchini ama kwa kanda ama kila mkoa tunafika kutoa mafunzo kuwajengea uwezo ili tuzidi kujipanga vyema katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini tutaenda hata kwenye watendaji wa kata, watendaji wa vijiji, ili kupitia CMT ambazo zinakaa kabla ya kuja kwenye baraza la madiwani, twende tukajenge uwezo hata kwenye ngazi za kata zetu. Tukiwajengea uwezo waheshimiwa madiwani kama wenye viti wa CMT,